Kulikuwa na Ndorobo wengi.
Manake wengi wakaenda nini Mngeta, wengi wakaenda Melela, wengine wanaenda Ikotakota, waligawanyika hivyo.
Mm.
Walikuwa laini ya Undole, laini ya Makua, laini ya Ngakuka.
Mm. Kwa hiyo mwaka 45 wewe ukiwa na miaka mingapi?
Sasa wakati mwaka 41 nimepata komunyo ya kwanza, 42 kipema.
Okay.
Sasa kutoka tarehe 32 mpaka hapo nina miaka mingapi?
Aha. Aya, mi hesabu zilinipiga chenga.
Ni miaka
Miaka 13. Oh, almost 13. Okay. Okay.
kati ya
Kwa hiyo ulikuwa msichana
bado mdogo kati mpaka hata shule kati hatujaanza.
bado mdogo. Ah, okay.
Yaani mimi ni mtu wa pili kwa kuzaliwa kwa mamangu. Tumezaliwa watatu tu, wanawake tu.
Amezaliwa watatu tu, watatu na wote ni wanawake tu. Okay. Na sasa umebaki wewe peke yako au na wenzako hapo?
Dadangu yupo, hata mdogo wangu wa mwisho yupo.
Ah, wako wapi?
Wako nyumbani huko.
Wako nyumbani Melela? Kweli? Oh, ni neema ya ajabu sana.
Hata mama wakina Lisakafu.
Ah, mama wako kina Lisakafu.
Na mama wakina Chilimba.
Oh, okay. Okay. I see. Na wewe umejaliwa kuwa na watoto wangapi?
Wote tulisoma, ila mdogo wetu ndio alikuwa kusoma.
Nasema
Dada mpaka leo anajua kuandika.
dada mpaka leo anajua kuandika. Maanake anaweza kuwa sasa na miaka karibu 90 na labda
Kazaliwa 28.
amezaliwa miaka 3.
28.
Yeye kamezaliwa mwaka 28. Na anajua kuandika.
Anajua kuandika ila hasikii vizuri.
Oh, I wish ningemuona. Na mdogo wake, mdogo wenu wa mwisho?
Yuko Chita. Yuko Chita.
Ah, yuko Chita. Okay, yeye anaitwa nani?
Anaita Deutila.
Deotila.
Dadangu anaita Yokina.
Ah, okay. Na Victoria, unajua kwa nini ulipewa jina la Victoria wewe? Mm.
Mshindi.
Amshinde.
Manake pale anapokuja niambia jina una maana we mshindi.
Eh. Kwa hiyo jina ulipewa na padre. Ulichaguliwa na padre. Unamkumbuka ni padre nani?
Wakati tulikuwa Padi Betodi.
Betodi. Alikuwa ni mzungu.
Ni mzungu. Pale tu enzi ya ukoloni ilikuwa wazungu tupo, wa Afrika walikuwa hamna.
Mm.
Yeah.
Okay. I say bibi bwana. Na wewe umebahatika kuwa na watoto wangapi?
Nani?
Wewe na watoto wako ni wangapi?
Mungu alinipa watoto 9.
Watoto 9.
Kati ya 9 waliobakia 5, 4 Mungu kachukua mwenyewe.
Oh. Basi pole sana. Na ulibahatika kuolewa wewe?
Niliolewa mwaka 48.
Mwaka 1948. Uliolewa na nani bibi?
Mtoto wa kwanza nikazaa 51.
Nani uliolewa na nani kwanza bibi?
Niliolewa na Likonoka.
Likonoka. Aha. Okay. Likonoka mwaka 1948.
Nini kuolewa?
Eh,
Niliolewa mwaka 50.
mwaka 1950 kwa ndoa ya kanisani au?
Kanisani nimeolewa bila ukati pale Melela wamekwisha hama.
Okay. Ah, aha. Na Likonoka alikutolea mahari shilingi ngapi?
Alinitolea mahali na alinitolea 70,000.
70,000. Wow.
Enzi ya ukoloni bila ndoa huwezi, tulikuwa tunafungiwa ndani kama kuku mpaka upate mchumba ndio uolewe, unatolewa.
Mm. Eh. Mm. Na Likonoka alikutana vipi na wewe mpaka akakuchumbia?
Sasa si kijiji kimoja hapa na hapa.
Eh. Kwa hiyo alikuwa anakuonaona tu hivi.
Kanitamani.
Eh, akakutamani. Akakutamani. Kwa hiyo alianza kukutana na wewe au alikuja kwa wazazi au nini kilianza? Mm.
Yaani enzi ya ukoloni ukipata, kulikuwa na mwalimu.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa kama umemaliza shule unakaa nyumbani, akiusikia una mchumba siku hiyo hiyo unaenda upeleka utawala.
Mm. Okay. Ukisikia una mchumba unapelekwa utawani.
Sasa pale hutoki mpaka ufunge ndoa. Maanake ukuta ulikuwa kama huu.
Ah, kwa hiyo unafungiwa ndani utawani kule. Okay.
Maya.
Kwa nini walikuwa wanakufungia utawani wakati umepata mchumba sasa?
Sasa si mpaka uolewe.
Mpaka uolewe au kwamba usije kuchukuliwa na mwanaume mwingine
Ni wazazi akiwa ni Mroma, mwana mtoto wake ataka aolewe, alafu ndio aruhusiwe kukaa na mchumba.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo Likonoka akafuata hizo taratibu, akaja akatoa mahari.
Baadaye ndio mpaka alipomaliza mahali ndio kasaini ndoa.
Ah. Na najua wakati mwingine wanakuwa nasema kwamba wakati ule mtu akiwa mwali anawekwa ndani anafanya nini. Sasa hiyo ilikuwa kuwaje kwako wewe?
Sasa mimi baba, mama Mkristo, baba Mkristo, sikuwekwa ndani.
Au kuwekwa ndani?
Sikuwekwa ndani kabisa.
Kwa hiyo ile mwali anawekwa ndani miezi 6 anasuguliwa suguliwa na mapumba na nini, wewe ukufanyiwe?
Mimi siyajua.
Wewe huyajui.
Siyajua.
Lakini unajua kwamba mwali alikuwa akiwekwa ndani alikuwa anafanywa nini hasa?
Sasa anawekwa ndani, baadaye apate mchumba, alafu anachezwa ngoma.
Oh, ngoma hiyo ndio nini? Lindenda au nini au tofauti?
Ngoma ya Kindamba.
Ngoma ya Kindamba. Okay. Kwa hiyo ulibahatika na Likonoka kuzaa watoto wote 9 na Likonoka.
Nalikonoka tu mpaka mwenzangu kaenda mbele ya haki, sikupata mwenyewe.
Aha. Oh, na yeye alikwenda mbele ya haki mwaka gani?
Nani?
Likonoka.
Sasa si kijiji kimoja.
Yani alikufa lini mzee Likonoka?
Eti mwaka gani?
Mwaka 97. Oh, okay. Sawa sawa. Na nafahamu Likonoka yule ambaye amemuoa binti Undole wale walikuwa wanaishi Mbeya. Sijui yule unamfahamu Likonoka yule?
Kuna Likonoka moja alikuwa anaishi mbele.
Mbeya, Moshi. Amemchukua mtoto wa Mihanji, amemuoa mtoto wa Mihanji.
Yule konda kati ya nini?
Watoto nafikiri wa Conrad
Konda Dina, alafu kuna Malenzi.
Malenzi, alafu ni nani yule wa katikati hapo
Na mwingine si yuko rafiki yake yule ni nani?
alioko Urafiki. Urafiki ni yupi?
Kati ya nini watoto wa Mihanji wa nini wa Kondeledi hakuna mmoja aliyokuwa urafiki.
Kuna yule alikuwaga benki alisha staafu Malenzi. Alafu kuna huyo mwingine sasa huyo ndo anamuita Deu, Deu, Eu ya.
Leo
Eu ndio ameolewa na Likonoka. Aliolewa na Likonoka ambao waliishi Moshi, wameishi Mbeya pia. Nikadhani kwamba labda huyo Likonoka unamfahamu.
jina tu nimesahau.
Ni jina anyway, wote hawa ni
Wote ni Likonoka.
wakina Likonoka.
Kulikuwa na Likonoka amejua wakubwa, alikuwa Uhadi Juma, alikuwa Pandisa, alikuwa Cherehani, aliyomzaa mkwe wangu baba mume wangu mimi alikuwa mtoto wa bibi.
Okay. Na Bibi Lyaheja Victoria Mshindi, ulikujaje Dar es Salaam wewe?
Mimi nilikuja bwanangu hali ngumu, akatoka akaja huko.
Ah, mzee Likonoka, hali ilikuwa ngumu kule Melela.
Aliona sasa wenzao, kwa nini mtu kutwa kwenda mtoni nini na wenzetu wanaenda Dar es Salaam.
Eh.
Na basi na yeye akaja, asiwe hakuwa na ujuzi wowote, ujuzi kaupatia umumu, akawa seremala mpaka akawa msimamizi Hesabu Kondiati majumba ya sukari kule kaenda kujenga hata hapa Msimbazi
Mm. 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 Okay. Kwa hiyo mlikuja hapa Dar es Salaam mwaka gani umesema?
56.
Mwaka 56. Tangu mwaka huo 56 umekuwa hapa mjini Dar es Salaam.
Ni wakati nikiwa na watoto wawili.
Aise, kwa hiyo wewe umekuwa bibi wa mjini wewe.
Sasa nitarudi wewe nyumbani, utarudi utafikia wapi? Pana nyumba mule.
Eh, hakuna pa kufikia.
Hata tutasekea umumu, tutazikwa umumu.
Eh, ndio. Kwa hiyo Bibi Victoria wewe ni Mndamba kuumeni na kikeni.
Kote mimi ni Mndamba pia.
Ni Mndamba pure. Sio kama sisi wa kubahatisha huku sijui Muhehe huku mnani.
Kama
Wewe kuumeni na kikeni ni Mndamba. Mm.
Yaani kati ya nyinyi mababu zenu sasa ni waye alikuwa mzee Mihanji, Raimundi, alafu wanaitwa nini?
Mm. Mm.
Kati yao walikuwa wanaume hawa wawili na wanawake wawili.
Ngoja hapo bibi, tutakuja hapo kwa mzee Mihanji. Sasa wewe ni Mndamba. Unajivunia nini kwa habari ya undamba wako?
Najivunia lugha yangu.
Unajivunia lugha yako?
Siwezi niambie mtu hiyo lugha gani, lugha gani, najivunia lugha yangu.
Mm. Mm. Okay. Sifa kuu ya Wandamba ni nini?
Sifa kuu ya Wandamba yani ilikuwa chief.
Mm.
Yule alikuwa Mndamba na watu sasa wakawa Ndamba.
Mm.
Alikuwa anaitwa Chief Undole.
Mm.
Na alikufa mwaka 44.
Mwaka 44.
Sasa kuanzia kwa 44, 45 ndio Melela sasa ikavurugika, tukaanza kuhama, watu wakatawanyika.
Kwani chief sinasikia kwamba kulikuwa na Undole wa kwanza, Undole wa pili, Undole wa tatu. Hii unaposema chief unamaanisha ndio Undole wa kwanza au Undole wa kwanza?
Wa kwanza.
Wewe ulimuona?
Nimemuona.
Okay. Na ulimfahamuje Undole wa huyu chief?
Sasa nilimfahamu mamangu wakati ule akiwa chifi, na we mzaliwa pale anakuwa Mhumbo.
Muhumbo manake nini? Manake ni mtoto wa kike wa chief.
Maana yake ni
Okay.
yaani hata yoyote, hata we mtoto wako kati ya nini, mtoto huyo wa Undole anaweza kuwa Mhumbo. Maana kati ya pale Mhumbo hamna, watu wa ukoo anachukuliwa hata mtoto wao.
Kwa hiyo pale kwa Undole kulikuwa na wahumbo wengi wengi hapo.
Yaani anakuwa huyu
Muhumbo anakuwa mmoja.
pamoja na chifu. Sasa akifa Mhumbo yule anaongezeka mwingine.
Bibi, hebu nieleze vizuri. Kwani muhumbo ni nani?
Mhumbo ni mtu yani anayemfuatia Undole, yani aliyemfuatia chifu.
Anayemfuatia chief unamaanisha nini?
Sijui wenyewe tena walimaanishaga nini. Maanake pale yule chifu mwenyewe anavalisha lule lukenge.
Okay.
Sasa yule Mhumbo anakalia kile kigoda na kitefu kidogo ndio cha kukalia Mhumbo.
Kwa hiyo muhumbo lazima awe mwanamke. Oh, na anachaguliwa. Anachaguliwaje?
Anachaguliwa akifa yule chifu au akiwa chifu yule nani, mimi nikae peke yangu bila Mhumbo, niwe peke yangu, imekuwa kama anayemfuatia chifu.
Kwa hiyo nikisema muhumbo ni mke wa chifu sio sawa. Sio ni
Ni mtoto wake wa kuzaa au mtoto kazaa ndugu yake.
mtoto wa kuzaa au wa kuzaa ndugu yake, lakini lazima awe mwanamke.
Mwenyewe tena mtoto wake hayumo mle. Yeye kishapata utawala, sasa utawala achukue mtoto wa ndugu yake.
Okay. Kwa hiyo nini hasa sababu ya kuweka muhumbo?
Sababu si yeye msaidizi.
Yeye ni msaidizi. Majukumu yake yalikuwa hasa ni nini huyu muhumbo?
Sasa nikwambie, kulikuwaga wanajenga kajumba kadogo hivi. Sasa kajumba kadogo wanaweka kigoda kile, alafu na nini kidogo wanatundika hivi. Kila jioni ile wanaenda kuweka moto. Wanasema watu wanataka moto wa nini wa porini wanataka moto. Na pale kuweka moto ule ni mtoto mdogo, sio mtu mzima.
Okay. Na huyu muhumbo alikuwa anaweza kuolewa?
Ni mke wa mtu hawezi kukaa hivi. Mke wa mtu kati. Sasa we mtoto wa ndugu yako atakaa hivi asiolewe?
Oh. Na kwa nini chifu alikuwa anavalishwa lukenge? Lukenge manake nini?
Maana ni asili yao, ni jadi. Sasa kama mna hapa keleveli, maana yake nini?
Sasa hilo lukenge manake ni dawa au ni nini?
Yule kama ni kinga.
Kinga. Inamkinga na nini?
Si wenyewe na mila na desturi wanajua wenyewe.
Wanajua wenyewe. Okay. Na nilipata kusikia kwamba chifu wanapochaguliwa huwa wanaandaliwa watu wa kwenda kumfanyia kama mafunzo. Mojawapo ni anachaguliwa mwanamke wa kwenda kumfundisha chifu. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni uongo.
Ni uongo?
Ni uongo. Ile chifu anaandaliwa kama amekufa. Wanakuja wale wa kusema ukweli, wanatandika mikeka mpaka kule, wanafanya hiya hiya ndio mbuye.
Kama amekufa.
Aandaliwe nini wala mafundo, ila yule chifi mwenyewe kama yule amekufa mtawala yule, wanamweka ndani muda wa mwezi mmoja mpaka wanapoloweka pombe mpaka zinaiva, ndio anatolewa yule. Na kule anatolewa na Mhumbo, na Mhumbo anachaguliwa siku ile ya kutolewa chifi. Sio atolewe akae ndani na yeye a. Yeye kule anakaa kama na wanawake wawili, anakaa na wanawake wale wawili.
Sasa akichaguliwa, wakati anachaguliwa, nani anayempa mafunzo ya uchifu?
Hamna ya mafundo wala nini, madamu kafa wewe, mtoto wako anakuambia huyo baba amekufa. Hakuna chochote wala nini. Mimi hii sijayaona tangu nilipoyaona.
Mama yako wewe wakati unakuwa alikuwa anajihusisha namna yoyote na kuhusu na chief na nini?
Yeye alikuwa ni mke wa mtu alafu na nini, ila mpaka pale sikulikuwa na mtu mwingine, yeye hakuhusika.
Yeye hakuhusika. Okay.
Okay. Kwa hiyo utawala wa kichifu wewe uliufaidi namna gani?
Mimi niliufaidi, nilikuwa naweka kinyumba chao moto, atimuone mtu yeyote, naiweka moto. Ila siku aliyokufa ndio
Umewahi kwenda kuweka moto huko?
nani?
Umewahi kwenda kuweka moto?
Sasa mje watoto wadogo wadogo tunaenda kuweka moto, hatumuone mtu yeyote. Naweka kidudu kimetundikwa juu na kikota chini pale basi.
Mm. Mm. Kwenye nyumba ya chifu.
Kwenye sio nyumba, kuna nyumba ya peke yake imejengwa kadogo dogo hivi.
Ambayo hakai mtu.
Ehe.
Ila mnakwenda kuweka moto.
Moto tu hakai mtu yoyote.
Sasa nini ilikuwa maana ya hicho kijumba?
Si basi tu ni utawala.
Ni utawala. Okay. Au kulikuwa kuna mambo ya kienyeji huko kwenye
Mambo ya kienyeji wanajua wenyewe, mpaka wanasema siku ya kufa chifi alitokea simba, mimi sijaona.
Eh, haujaona.
Lakini wenyewe waliona waliokwenda siku ya kumzika, alafu simba alitokea asubuhi yake.
Mm. Mm.
Walipika nyama, wakapeleka nyama mbichi na nyama iliyopikwa.
Mm.
Sasa ile nyama iliyopikwa akikimbilia simba kule ndio ukate baadaye atakamata mtu.
Mm.
Ila yeye akimbilie nyama mbichi kula, atajua atawinda mwenyewe.
Okay. Sawa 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 sawa. Kwa hiyo Melela imetawaliwa kichifu kwa muda mrefu. Okay.
Hatujazaliwa ndio alikuwa chifu ni huyo huyo Undole.
Ah, Undole. Kwa hiyo alivyotoka Undole huyo wa kwanza akaja Undole wa pili. Wewe ulimuona pia Undole wa pili?
Wapisi nimemwona ukali tukiwa tumehamia tayari Ngombo mwaka 48, yani alikuwa anaitwa Beno.
Okay. Mm. Ah, alikuwa anaitwa Beno Undole wa pili. Okay. Na unamtofautishaje Undole wa kwanza na Undole wa pili? Chifu ule wa kwanza na wa pili.
Wa kwanza ndio alikuwa kienyeji mpaka anavaa udodi kama nini.
Udodi ni nini?
Singa kama mnavyovaa urembo wa nini wanawake sasa hivi miguuni.
Ah, ndio huyo Undole wa kwanza.
Nilimuona
Na Undole wa pili?
Undole wa pili alifuata mambo ya kisiasa tu, hakufanya hiyo kama vile wala nyumba ya kujenga peke yake, wala watu walikuwa waingizi moto wala nini.
Mm. Kwa hiyo sasa kwa chifu pale ilikuwa nini? Watu wakigombana walikuwa nakwenda mashauri hapo au hasa ilikuwa ni nini?
Pale yeye ni mtawala tu, lakini akitaka kama kodi au nini, walikuwa watu kuna masinja wanalipa baadaye.
Ni mtawala tu. Mm.
Ile sanduku lilikuwa linafunga kufuli kufuli kwenda kufunguliwa bomani.
Mm.
Walikuwa wanatembea na miguu kutoka Melela hadi Mahenge.
Mm. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo bibi, usichana wako wewe uliutumiaje kule Melela?
Melela mimi wakati nimehama bado mdogo.
Mm.
Mimi wakati niko Ngombo sasa.
Ah, wakati huo I mean Ngombo sasa yani kipindi ehe ehe
Maana kulikuwa laini ya Undole, laini ya Makua, alafu kuzika tulikuwa tunazika kwa nasema kuikwacho. Ndio kutuzika makaburi.
kuikwa. Okay. Okay. Na kama mtoto wa kike ukiangalia na maisha ya sasa, we usichana wako uliutumiaje? Ilikuwa kuwaje?
Sasa msichana wangu mimi nimekuambia nilipochumbiwa na huyo mchumba, nikaenda kufungiwa ndani mpaka mwaka 50, toka 48 nimechumbiwa.
Eh.
Manake bila mahali huwezi kuolewa.
Kwa hiyo ina maana bibi, hakuna mwanaume mwingine aliyekuja kukuchumbia ukiacha Likonoka? Hakuna, hakukuwa na mwingine?
Sasa atanichumbiaje mwingine na mimi nimepokea kitu cha mtu tayari?
Labda niseme hivi kwamba ile ulikuwa umepokea rasmi, lakini ile kwamba hujapokea rasmi, si labda alikuja fulani ukamkataa, akaja fulani alafu huyu ndo ukapokea.
Nimekwambia hivi, wakati tuko mwaka 48 nilipomaliza shule tu aliponichumbia mzee Likonoka, kaleta barua pale.
Mm, mm, mm,
Sasa nikachukuliwa kwenda kukaa utawani mpaka mwaka 50.
mm. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mwanaume pekee aliyokuchumbia na huyo huyo ukaolewa naye. I see, I see. Ah, tofauti basi kama sasa hivi. Sasa hivi bibi, sasa hivi unaweza kukuta msichana mtoto wa kike kaja mwanaume huyu kaja kwake, mwanaume huyu kaja kwake, mwanaume alafu yeye ndo anawalinganisha akiona yupi mwenye pesa, yupi ndio kampenda, basi ndo anachagua. Kumbe
Sasa nikwambie, toka wakati ukichumbia tukienda kanisani, yani mchumba mwenyewe anajua mchumba wangu yule pale anakuona kanisani.
mm, mm,
Yani ni utawa tu, hakuna maana ukuta kama huu, maji yako humu.
mm, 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 mm.
Mkitoka pale kanisani, mkitoka kanisani ndani.
Okay.